Kwa kuwa alipendezwa nami. Nimeshika maagizo ye, sikuacha na amri zake. Mbele za Bwana sikuwa na hatia, nikalinda wema wangu. Bwana alikuwa tegemeo langu, langu. Bwana alikuwa tegemeo langu, langu. Akanitoa akanipeleka panapo nafasi, nafasi. Akaniponya kwa kuwa alipendezwa nami. Akanitoa akanipeleka panapo nafasi, nafasi. Akaniponya kwa kuwa alipendezwa nami. Atukuzwe Baba na Mwana naye Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa, siku zote na milele. Amina. Bwana alikuwa tegemeo langu, langu. Bwana alikuwa tegemeo langu, langu. Akanitoa akanipeleka panapo nafasi, nafasi. Akaniponya kwa kuwa alipendezwa nami. Akanitoa akanipeleka panapo nafasi, nafasi. Akaniponya kwa kuwa alipendezwa nami.
Nia za misa. Familia ya Priscus Genesi inamshukuru Mungu kwa neema na baraka anazowajalia. Pia anawaombea watoto wao mwanga wa Roho Mtakatifu katika. Mkristo mmoja anamshukuru Mungu kwa kuwajalia wazazi wake kutimiza miaka 50 ya ndoa yao. Anawaombea ulinzi na baraka zaidi katika familia yao. Familia moja anamshukuru Mungu kwa kumjalia baba wa familia yao kutimiza miaka 60 na kustafu salama. Anaomba Mungu aendelee kuwaongoza katika maisha yao yote. Familia ya Priscus inaombea marehemu Genesi Nemesi, Avelina Nemesi, Baltasari Ingelevia, marehemu wote ukoo wa Tesha na Masawe. Familia ya Maria Ezekieli inaombea marehemu Ezekieli Mboya, marehemu wote ukoo wa Mboya na Lupola. Familia Petro Salala Nzinza inaombea marehemu Lucas Bahega Nzinza, Laurencia Bugali Nzinza, Teresia Salala, Tekla Lucas Nzinza, marehemu wote ukoo. Jumuiya Mtakatifu Nikolaus inamwombea marehemu Joseph Kuderi. Jumuiya Mtakatifu Grigori Mkuu inaombea marehemu Constantine Shayo na marehemu wote Jumuiya Mtakatifu Grigori Mkuu. Jumuiya Mtakatifu Padre Pio inamwombea marehemu Clement Francis Mangu. Kumbukeni marehemu wetu wote, raha ya milele wape Bwana, wapumzike kwa amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Bwana awe nanyi. Ndugu wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Kristo tumaini letu, tumaini letu. Kristo. Kanisa la Kisinodi, ushirika, ushiriki na umisionari. Ushirika, ushiriki na umisionari. Kanisa la Kisinodi. Karibuni katika misa takatifu ya Jumapili ya 8 ya mwaka C wa Kanisa. Katika misa hii takatifu Yesu anatukaribisha kushiriki pamoja naye na anatufundisha kutumia masomo yote ya leo juu ya maisha yetu na kutoa matunda mema, tuwe watu wa Wake, watu wa Kristo, na tulitakiwa kuzaa matunda mema mengi katika maisha yetu, kwa sababu maisha yetu hapa duniani ni mafupi na Mungu ametupa nafasi kuishi hapa duniani ili tupendane, tusaidiane, tusameheane na tuonyeshe ushirikiano mzuri kati ya Mungu na sisi na kati yetu pia. Kwa hiyo endelea kumwomba Kristo kwa ajili ya maisha yetu na kwa ajili ya familia zetu, parokia yetu, taifa letu, ili Mungu afanye kazi katika mambo yetu yote, hatusaidie, hatupatie usalama mili na roho kwa wiki hii. Na leo ni Jumapili ya mwisho mwezi wa pili, tuendelee kumshukuru Mungu. Mungu ameshatupatia baraka nyingi, ametupatia usalama mwezi huu, tumefanikiwa mambo mengi. Tumie misa hii takatifu kama misa ya shukrani, na endelea kumwomba Kristo kwa ajili ya maisha yetu ya wiki hii. Tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Na mungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu,
kwani nimekosa mno
kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Bwana utuhurumie, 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 Bwana.
Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi, tunakuomba yaongoze mambo ya ulimwengu huu yafuate utaratibu wako, ili tuwe na amani, nalo kanisa lako lipate furaha ya kutumikia kwa utulivu. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu, milele na milele.
Somo katika kitabu cha Nabii Yoshua bin Sira. Kutikisa chekecheke hubaki uishwa. Vile vile ila za mtu katika kujadili. Tanuu hujaribu vyombo vya mfinyanzi, vile vile jaribio la mtu ni kujadili. Matunda ya mti huonyesha ulimaji wake, vile vile hujadili mawazo ya moyoni. Usimsifu mtu usijemsikia anajadili. Hakika hilo ni jaribio la wanadamu. Neno la Bwana.
Ni neno jema kumshukuru Bwana na kuliimbia jina lako, ee uliye juu, kuzitangaza rehema zako asubuhi na uaminifu wako wakati wa usiku. Ni neno jema.
Mwenye haki atasitawi kama mtende, atakuwa kama mwerezi wa Lebanoni. Ni neno jema Waliopandwa katika nyumba ya Bwana watasitawi katika nyua za Mungu wetu. Watazaa matunda hadi wakati wa uzee, watajaa utomvu, watakuwa na ubichi. Watangaze ya kuwa Bwana ni mwenye adili, mwamba wangu ndani yake hamna udhalimu.
Somo katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto. Wapenzi, uharibikao utakapovaa kutokuharibika na huu wa kufa utakapovaa kutokufa, hapo ndipo litakapokuwa lile neno lililoandikwa, mauti imemezwa kwa kushinda. Ku wapi ewe mauti kushinda kwako? U wapi ewe mauti uchungu wako? Uchungu wa mauti ni dhambi, na nguvu za dhambi ni torati. Lakini Mungu na ashukuriwe atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Basi ndugu zangu wapendwa, muimarike, msitikisike, mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote, kwa kuwa mwajua ya kwamba tabu yenu sio bure katika Bwana. Neno la Bwana.
Kristo alihubiri habari njema ya ufalme na kuponya wagonjwa na udhaifu wa kila namna katika watu. Haleluya.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Yesu aliwaambia mithali, Je, aliye kipofu aweza kuongoza kipofu? Hawatatumbukia shimoni wote wawili? Mwanafunzi hawi mkuu kuliko mwalimu wake, lakini kila mtu ambaye amehitimu kulingana na mwalimu wake. Basi mbona wakitazama kibanzi kilicho ndani ya jicho la ndugu yako na boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe huiangali? Au utawezaje kumwambia ndugu yako, ndugu yangu, niache nikitoe kibanzi kilicho ndani ya jicho lako, nawe huiangali boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe? Mnafiki wewe, itoe kwanza ile boriti katika jicho lako mwenyewe, ndipo utakapoona wema kuitoa kile kibanzi kilichomo katika jicho la ndugu yako. Kwa maana hakuna mti mzuri uzao matunda mabaya, wala mti mbaya uzao matunda mazuri. Kwa kuwa kila mti hutambulikana kwa matunda yake. Maana katika miiba hawachumi tini, wala katika michongoma hawachumi zabibu. Mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema, na mtu mwovu katika hazina mbovu ya moyo wake hutoa yaliyo maovu. Kwa kuwa mtu kinywa chake hunena yale ya ujazayo moyo wake. Neno la Bwana. Ndugu wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Mungu ni mema kila wakati. Karibuni katika tafakari ya Jumapili ya leo. Na katika tafakari ya leo tukiangalia masomo yote ya somo la kwanza, somo la pili na Injili, masomo yote yanatufundisha juu ya maisha yetu, kubadilisha matendo yetu mabaya, tuwe watu mema, tuwe watu wa Mungu, tuwe watu wa sakramenti. Tuwe watu wa sakramenti. Tutumie sakramenti katika maisha yetu. Tunapenda kupokea sakramenti ya ubatizo, tunapenda kupokea sakramenti ya Ekaristi Takatifu, kitubio, kipaimara, ndoa takatifu, upadre. Tunapenda kupokea sakramenti, lakini baada ya kupokea sakramenti tunashindwa kuishi maisha ya sakramenti. Tunashindwa kutumia sakramenti zetu, yaani hasa sakramenti ya kitubio na Ekaristi Takatifu tunashindwa kutumia.
Ndio maana tunashindwa kutoa matunda mema au tunashindwa kuzaa matunda mema au mengi mazuri, kwa sababu hatutumii sakramenti ya kitubio. Na tunapotumia sakramenti ya kitubio, sisi wenyewe tunapata nafasi kujitafakari juu ya maisha yetu, matendo yetu na juu ya mambo yetu yote. Tunaweka amri za Mungu, tunaweka amri za kanisa, tunaweka mahusiano kati ya binadamu, tunaweka mambo yetu yote ka mimi na Mungu, mimi na binadamu, na tunaangalia kabisa. Tunapokaribia kuungama, tunajitafakari juu ya maisha yetu yote. Na tunapotafakari maisha yetu juu ya maisha yetu, tunagundua kwamba kumbe mimi na shida moja mbili tatu, nina mapungufu moja mbili tatu. Ndio inasaidia kubadilika na kutoa matunda mema tu kuwa mtu mema au mtu wa Mungu au mtu mzuri kama mti mzuri uzao matunda mazuri. Vile vile sisi tunapotumia sakramenti zote, hasa kitubio na Ekaristi Takatifu, tunapata neema na baraka za Mwenyezi Mungu, na ina neema zinashuka zinakaa ndani yetu, na tunafanya kazi za Mungu bila kuchoka. Tunapenda kutenda matendo mema. Mungu mwenyewe anakusikiliza katika sakramenti ya kitubio na anasafisha uchafu wa dhambi zako zote, na anajaza neema zake ndani yako. Unapotoka unatoka kama malaika. Unapata nguvu kutenda na kuzaa matunda mema mengi. Na mtu ambaye anambeba Kristo ndani yake hawezi kutenda dhambi, hawezi kuongea maneno mabaya, matusi, hawezi kuua mtu ambaye anavurugu vurugu mambo yote ya kanisa, mambo yote ya familia au taifa, kwa sababu yeye anakaa na Mungu na anajua kabisa amri zake, na anapenda kuzishika amri zake, na anapenda kutekeleza amri zake, na anapenda kuishi na Kristo. Huyo hawezi kutenda mambo mabaya. Ndio maana mti mzuri uzao matunda mazuri na mti mbaya uzao matunda mabaya. Kwa sababu gani? Mababa wa zamani kale, Origen, tunasema Origen, anaitwa Origen, anasema mti katika Biblia ni ishara ya Roho Mtakatifu ambaye anambeba Roho Mtakatifu, ndio mti mzuri. Ni mti mbaya ni ishara ya shetani. Huyo mtu mema, mtu ambaye anambeba Roho Mtakatifu kwa njia ya sakramenti ya ubatizo na kwa njia ya sakramenti ya kipaimara, kila mmoja anampokea Roho Mtakatifu na anapata mapaji na matunda yake yote. Na ambaye anakaa na Roho Mtakatifu, anaishi na Roho Mtakatifu, anatumia mapaji yake, matunda yake, hawezi kuwa mtu mbaya au mti mbaya. Hawezi kuwa mtu mbaya. Huyo mtu mema ni sawasawa na mti mema. Na mtu mema ambaye anambeba Roho Mtakatifu, anazaa matunda mema. Tunda la Roho Mtakatifu ni upendo. Na wewe ni mtu wa mtu mema, mti mema, mtu mema ambaye anambeba Roho Mtakatifu, anayo matunda yake ndani yake. Huyo mti mema sawa sawa ni mtu mema. Mti mema uzao matunda mema. Na mtu mema anapata, yani anabeba matunda ya Roho Mtakatifu. Tunda lake ni upendo. Atakuwa mtu wa upendo. Atakuwa mtu wa nani tena? Atakuwa mtu wa furaha. Ndio maana ninyi zote mnafurahi.
Wengine wanakunja sura. Yaani kama unakunja sura yako wakati wote, hata kutabasamu ukishindwa, yani huna Roho Mtakatifu. Hutumii sakramenti, huishi maisha ya sakramenti. Ndio maana wewe hucheki, unanuna tu. Kila siku unakunja sura kama shetani. Umeshakuwa mtu mbaya, mti mbaya ambaye ni shetani. Sawa. Huyo mtu mema ni mtu sawa sawa na mti mema, na mtu mema anabeba matunda ya Roho Mtakatifu kama upendo, kama furaha, na anajisikia amani kabisa. Ukiongea maneno matusi kabisa mazito, ana shida yote, anacheka, anafurahi, anatabasamu, ana furaha. Anajisikia amani, uvumilivu katika shida zote anaweza kuvumilia. Mume wako ni mlevi, anakupiga piga piga, wewe unalia tu, hata kuongea upeni. Yani uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole. Kama wewe unabeba Roho Mtakatifu na unayo matunda yake, tunda lake upole. Kama wewe ni mpole, mume wako hawezi kupiga au mke wako hawezi kuacha. Yaani kwa nini shida zote katika familia zetu zinakuja? Kwa sababu sisi ni watu wabaya. Tunambeba shetani badala ya kumbeba Kristo. Ndio matunda yake nini ya shetani? Yaani hapo Galatia sura ya 5 aya 19. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndio haya: uasherati. Nini? Uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, uwivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana hayo. Hayo yote tunayo. Tukiangalia matunda ya Roho Mtakatifu na matunda ya shetani yanazidi matunda gani? Matunda ya shetani ndio yanazidi. Ndio maana tunashindwa kuzaa matunda mema. Ndio maana tunashindwa kuwa mtu mema. Sisi tunapenda kupokea tu sakramenti, hatupendi kutumia sakramenti. Hatupendi kuishi maisha ya sakramenti. Tukiangalia haya yote, kila kitu tunayo: usharati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi. Tukisikia tu mmoja ametoka wapi? Nigeria, amekuja na kioo fulani, tunamacha Mungu, tunaenda. Anasema wewe, tukiangalia kwenye kioo chake tunajua nani amefanya mabaya juu yako, sura yake inatoka, unaenda. Uchawi, kuharibu maisha ya watu wengine, ugomvi, kitu kidogo inatosha ugomvi. Katika ndoa tumeshaweka nia za misa hapa. Tumeshaomba, anaomba Mungu aziponye ndoa zote zilizo na mafarakano, magomvi katika ndoa zote. Asilimia kubwa, kama wewe huna matunda ya Roho Mtakatifu, uvumilivu huna, utapata shida. Kama huna upendo utapata shida. Yale yote, matunda yote ya shetani yanaingia ndani yako, utakuwa utavurugu kila kitu. Utafanya unapata hasira, wivu, ugomvi, uadui, uchawi, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi. Wengine wakipata tension, wakipata depression wanakula sana. Katika Injili ya leo tunaona kuna Mithali Yesu anaongea, kipofu hawezi kipofu, si ndio? Upofu ni ishara ya nini? Giza. Kama wewe ni kipofu huwezi kuona, si ndio? Ni giza. Kwa hiyo upofu ni ishara ya giza. Kwa hiyo Yesu anasema mimi ni mwanga. Katika ubatizo, sakramenti ya ubatizo, tunapokea mishumaa, si ndio? Pokea mwanga wa Kristo, mwanga wa Kristo. Kristo ni mwanga. Kwa hiyo mtu yeyote anamwacha Kristo anakaa katika giza. Na mtu, ndio maana umuhimu wa Ekaristi Takatifu. Unapomwacha Yesu wa Ekaristi Takatifu, unaacha mwanga wake na unapenda kuendelea na kuendelea katika giza. Kwa hiyo wapendwa, tutumie fursa hii kama Wakristo wa Katoliki, tutumie fursa ya kutumia sakramenti zote. Na wengine ambao wanaishi uchumba sugu, kwa nini wamepokea sakramenti ya kipaimara? Kwa nini wamepokea sakramenti ya komunio, kitubio na ubatizo? Kwa ajili ya nini? Uchumba sugu miaka 20, uchumba sugu miaka 10. Kwa ajili ya nini kama wamepokea sakramenti zote nyingine? Wanadharau, wanamdharau Mungu na sakramenti yake, wanamdharau Kristo na sakramenti yake. Kama unaishi uchumba sugu, umepokea sakramenti zote alafu utumii, umeona ni kitu cha kawaida tu, kitu cha kawaida. Miaka yote 20, miaka yote 10, miaka yote 5, hutaki kufunga ndoa, unaendelea na uchumba sugu, unaendelea na shetani na unaendelea kuzaa matunda yake ya shetani. Kwa hiyo tumieni sakramenti zote ili tupate maisha mema, ili tuzae matunda mema. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo tunapotafakari, upofu ni ishara ya giza, na unajua kipofu hawezi kuongoza vipofu. Yaani wazazi, naomba makini hapa sana sana. Watoto wanapokuja kuuliza maswali ya dini, maswali ya imani, kama ukishindwa, kama wewe ni kipofu, hujui kitu chochote kumfundisha mtoto na unamwongoza mtoto wako kama kipofu anamuongoza kipofu. Nakumbuka mtoto mmoja alikuja aliniambia, "Padri, nimeenda kumuuliza baba juu ya visakramenti. Nilipomuuliza baba, visakramenti nini? Anasema, toka, nenda kwa mama." Ameenda kwa mama, anasema, wewe hujui, huoni ninafanya kazi kubwa hapa, unanisumbua hapo. Yaani badala ya kumelewesha mtoto huyu visakramenti ni nini, analalamika juu ya kazi zake. Baba anasema ana shughuli zake, nenda kwa mama. Unakuja ni kunisumbua. Yaani baba mwenyewe hajui, mama mwenyewe hajui. Na mama anasema nenda kumuuliza katekista. Kazi yake nini katekista? Kufundisha, si ndio? Nenda. Yaani kipofu hawezi. Mtoto atakuja atamuuliza katekista, anaacha tu. Na anaendelea na maswali yake, visakramenti nini? Visakramenti nini? Visakramenti. Wewe wazazi tujue kwanza, nikiuliza sasa hivi tusali, tuseme amri za Mungu 10 bila hofu. Tusimame na tuseme, tutaje. Wangapi wanaweza? Wote. Sala ya asubuhi, sala ya jioni, najua sala ya mapendo, sala ya nini. Tunajua sala mbili, sala kabla ya kula na baada ya kula. Si ndio? Sala hizi zote wote wanajua, wote. Lakini vitu vingine anaenda kumuuliza padri, padri ana kazi gani? Ndio kazi yake. Huyo kipofu hawezi kumuongoza kipofu. Wata nyingine imeandikwa nini? Tumesoma nini? Mithali ya kibenzi na boriti. Kibenzi na boriti.
Sasa darasani mwalimu mmoja alichukua karatasi kama nyeupe kabisa na aliweka nukta katikati. Nukta. Ameweka rangi. Alafu aliuliza watoto, watoto wapendwa, mnaona nini kwenye karatasi hii? Wote wanasema nukta. Mwalimu uliza, kweli unaona nukta tu hapa? Ndio, sisi tunaona nukta tu. Mwalimu anashangaa. Huyo mwalimu anaanza kufundisha, kumbe mnaona nukta tu hapa. Nimeweka nukta tu, lakini hamjaona hapo maeneo yote hakuna kitu, na meupe kabisa, plain kabisa, hujaona. Umeona tu ile nukta tu. Vile vile ndio Injili inasema kibensi na boriti. Kwa hiyo katika ndoa takatifu, katika familia takatifu, mume ana sehemu nyingi, sifa nyingi, lakini nukta tu ya mapungufu yake ni nukta, na tuna sawa kabisa kumtafuta, kumuona uzuri wake yote. Tunatafuta vipi? Kitu gani? Nukta tu, nukta tu. Mke ana sifa nyingi tu katika maisha yake, lakini macho yake ya mume yanatafuta nini? Ile nukta. Ndio tabia zetu. Tunapenda kuangalia mapungufu na ya binadamu, sio uzuri wake. Tunafurahi tunaposikia habari njema au habari mbaya. Wapi? Yaani hasa wote sasa hivi ni demand kwa ajili ya habari mbaya. Vita inaendelea, wote wanajua vita inaendelea, lakini kuna mmoja amemsaidia mgonjwa, wagonjwa 120. Utasikia hiyo? Huyo mambo mabaya ndio tunapenda kusikia na tunapenda kutafuta, tunapenda kuona, sio mambo mazuri. Ndio maana tunatafuta nukta wakati ina nafasi, ina uzuri wake na sifa yake. Na mtu wa ndoa mwenzake ana sifa, ana utukufu, tunaweza kumpongeza vitu vingi, anafanya mambo mazuri, lakini akikosea tu kidogo, anapopika chakula akiongeza, na mama ana mawazo mengi, watoto, anafanya kazi wakati moja, anafanya kazi mara 10 ya watu, anafanya kazi ya watu 10 mara moja wakati moja. Huyo aliweka chumvi kwenye mchuzi, na alipoweka chumvi kwenye mchuzi, mtoto wake mchanga amelia chumbani, ameenda kumwangalia. Aliporudi ameshasahau kwamba ameweka chumvi, ameongeza tena chumvi. Sawa? Huyo mume hajui kitu chochote, anapokula nini anajua nini? Chumvi imeongezeka, mchuzi umeharibika, maneno matusi yanatoka. Yaani nukta ndio tunatafuta katika maisha ya watu wote. Sisi tunapenda kutafuta nukta, tunaacha sehemu nyingine zote, uzuri wake, mahangaiko yake, kazi zake, majitoleo yake, tunasahau. Na nilishaangalia mara nyingi, bibi anakaa anapiga magoti kwenye, anakaa sehemu ya mabenchi yake, anakaa na anapiga magoti, anashika kama mikono. Yeye pia anapiga magoti, anashika mikono, alafu anaangalia mara nyingi, bibi anafanya nini, bibi anafanya nini, bibi anafanya nini, lakini anashika kabisa mikono yake kama hivi. Lakini yule alikuja na dada, anaangalia kama mtoto pia anaangalia kama hivi, anashika hapo, anaangalia. Yaani nilishasema watoto ni photocopy ya wazazi. Watoto ni photocopy ya wazazi, hakuna tofauti. Unafanya nini, unatenda nini, unawaza nini, unaongea nini, wataongea, watatenda. Na kama wewe ni mkorofi, atakuwa mkorofi kuliko wewe mara 100. Wewe ni mpole, atakuwa mpole kuliko wewe mara 100. Ukionyesha kitu kizuri, atajifunza, ataendelea. Ukimwonyesha kitu kibaya, anaendelea na kitu kibaya katika maisha yake yote. Huyo mtu mema, ndio maana Kristo anasema mtu mema Ndoa anazaa matunda mengi na mtoto, mjukuu, vitukuu wote. Kwa hiyo hayo ndio mafundisho ya leo. Wapendwa, tujitahidi kabisa kuwa watu wa sakramenti, watumie sakramenti, tuishi maisha mema, maisha matakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Na leo nimeona kuna wawili wametimiza miaka 50 ya ndoa. Ni sio mchezo, lakini ni sio mchezo tu, waombe wale ambao wanakaa uchumba sugu. Angalieni miaka 50, mnafikiri miaka miwili ni gumu. Sasa wamemaliza, wamekutimiza miaka 50 ya ndoa. Mtu mume mmoja na mke, sio mchepuko. Mtu ya, miaka 50 ya ndoa ndio kutumia sakramenti. Niliongea kabisa kutumia sakramenti. Tumia sakramenti, tuishi maisha ya sakramenti. Ambao wanaishi huku huku wanaonja onja, wanagusa kidogo kidogo huku huku huku. Jitahidi kuiga mfano wa hao. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame. Na sadiki kwa Mungu mmoja,
Baba Mwenyezi, Muumba mbingu na dunia, na vitu vyote vinavyoonekana
na visivyoonekana.
Na sadiki kwa Bwana mmoja,
Yesu Kristo,
mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba
tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye Mungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu wokovu wetu.
na kwa ajili ya
Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake Bikira Maria, akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu sisi, kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya maandiko, akapaa mbinguni, amekaa kuume kwa Baba, atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena
kwa vinywa vya manabii.
Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina. E Bwana, tunakiri kwamba tunaona zaidi kibanzi katika jicho la mwenzetu kuliko boriti katika jicho letu. Kwa kuwa tunataka kufunua makosa ya wenzetu ili kuficha makosa yetu. Lakini ulituambia, msihukumu msije mkahukumiwa. Kiitikiwa twakuomba utusikie.
Twakuomba utusikie.
Kwa ajili ya kanisa letu, Roho wako aliongoze kanisa kutafuta umoja wa Wakristo wote bila kushtakiana kwa sababu ya makosa ya zamani. E Bwana,
Twakuomba utusikie.
Kwa ajili ya mataifa ya dunia uyajalie amani, ili watu wote waishi katika hali ya kufaa kwa maisha yao. E Bwana,
Twakuomba utusikie.
Kwa ajili ya waumini wenzetu waangaze, watambue kwamba wanaweza kujenga umoja katika parokia yetu kwa bidii ya kushirikiana katika kazi ya uchungaji. E Bwana,
Twakuomba utusikie.
Utupe sisi zote roho ya uelewano na kupendana badala ya kutafutiana makosa na kugombana. E Bwana,
Twakuomba utusikie.
Kila mmoja wetu aongeze ombi lake binafsi. Tukumbuke maisha yetu yote ya mwezi huu. Mungu alishatenda mambo makubwa katika maisha yetu.
Na tumeona mafanikio mengi, maendeleo mazuri mwezi huu. Na vile vile tumetenda dhambi nyingi kwa mawazo, maneno, matendo yetu. Tutumie muda huu kumwomba Mungu msamaha na kumwomba Mungu baraka zake kwa ajili ya mwezi wa tatu. Tunakaribia kuingia kipindi cha Kwaresma na tunahitaji baraka za Kristo, tunahitaji neema zake kuishi maisha mema, kuzaa matunda mema, kuishi sakramenti, maisha ya sakramenti. Kwa hiyo endelea kumshukuru Mungu kwanza, kumwomba Mungu msamaha na tena kuomba kwa ajili ya maisha yetu ya mwezi ujao. Na kumbuka kabisa, kila mmoja akumbuke kabisa kwa maisha yake ya mwezi huu, Mungu ametenda nini katika maisha yako, amekulinda. Tumeanza na watu wengi, lakini leo tukiangalia wameshatangulia, walishaondoka kutoka dunia hii, lakini tunaendelea hapa. Ni kitu kikubwa, Mungu anaendelea kutuamini, anaendelea kututegemea, ndio maana anaturuhusu kuishi tena hapa duniani. Tumshukuru Mungu, tumombe Mungu atusaidie katika maisha yetu yote, tuishi maisha mema, tuwe watu wa upendo, tuwe watu wa uvumilivu, tuwe watu wa msamaha, yani watu ambao wanakaa katika ugomvi, mafarakano. Tuondoe kila kitu kutoka maisha yetu, kwa sababu maisha yetu hapa duniani ni mafupi sana. Mungu atusaidie, atubariki sisi zote. Tumkabidhi Mungu majukumu yako, wajibu wako, maisha yako yote. Ee Mungu Mwenyezi, hatuwezi kutoa matunda mazuri bila msaada wako. Kwa hiyo ututimilize maombi yetu kwa Kristo Bwana wetu.
Amen.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa manufaa yetu sisi na ya kanisa lake lote takatifu.
Ee Mungu, wewe unatupatia vitu hivi vya kutoa kwa heshima ya jina lako na kuvihesabia kuwa sadaka ibada yetu ya kukutumikia.
Tunakuomba rehema yako ili hayo unayotujalia ituletee mastahili, ituletee pia tuzo. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na kuleta wokovu. Tukushukuru daima na popote, e Baba uliye mtakatifu, kwa njia ya mwanao mpenzi Yesu Kristo, neno wako ambaye kwa njia yake uliumba vitu vyote, ndiye uliyemtuma kwetu kama Mwokozi na Mkombozi, akafanyika mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira, kwa kuwa alitaka kutimiza mapenzi yako na kukupatia taifa takatifu. Alipanua mikono yake alipoteswa msalabani, ili aangamize mauti na kudhihirisha ufufuko. Kwa sababu hiyo sisi pamoja na malaika na watakatifu wote tunatangaza utukufu wako tukiimba kwa sauti moja.
Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Bwana, Bwana Mungu, Bwana Mungu wa majeshi. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Bwana, Bwana Mungu, Bwana Mungu wa majeshi. Mbingu na nchi, mbingu na nchi, kweli zimejaa utukufu wako. Mbingu na nchi, mbingu na nchi, mbingu na nchi zimejaa utukufu wako. Mbingu na nchi, mbingu na nchi, kweli zimejaa utukufu wako. Mbingu na nchi, mbingu na nchi, mbingu na nchi zimejaa utukufu wako.
Ee Bwana, kweli mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo utendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili vive mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate na akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo, baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Tutangaze imani yetu. Kwa hiyo, Ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu, pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapoutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara, ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho mmoja katika Kristo. Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu, pamoja na Mtakatifu Vincent wa Paulo, msimamizi wa parokia yetu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako. Tunakuomba, Ee Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco, na askofu mkuu wetu Yuda Tadeo Ruwaichi, na maaskofu wasaidizi wake Henry Mchamungu na Stefano Musomba, pamoja na maaskofu wote wa klero wote na watu wote unaofanya kuwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii ulioita hapa mbele yako, Ee Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Amina. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusali: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea.
Usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Ee Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Ee Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na kulikusanya katika umoja kama ilivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala Mungu milele na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Na iwe rohoni mwako.
Wapendwa, mpeane amani ya Kristo kwa kuinamiana.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona. Mwili na damu ya Kristo tulinde tupate uzima wa milele.
Ndani yake Yesu Kristo zimo heri za mbinguni. Wanayo heri, wanayo heri wanaopokea mwili damu yake Yesu ni uzima wa milele. Meza ya upendo na upatanisho, meza ya heri na amani imeandaliwa kwa ajili yetu, njooni wote tuichokee. Meza ya upendo na upatanisho, meza ya heri na amani imeandaliwa kwa ajili yetu, njooni wote tuichokee. Yesu wangu, ukae moyoni mwangu, Bwana nakukaribisha Yesu wangu, chakula chenye uzima. Nakukaribisha Yesu wangu, ukae moyoni mwangu, Bwana nakukaribisha Yesu wangu, kinywaji chenye uzima. Nishibishe chakula cha uzima. Kinywaji safi cha Roho. Nishibishe chakula cha uzima. Kinywaji safi cha Roho. Mwili wako ni chakula kinachoiburudisha roho yangu. Yesu karibu moyoni mwangu, ukae nami daima. Nishibishe kwa chakula cha uzima. Unyweshe kinywaji safi cha Roho. Nishibishe kwa chakula cha uzima. Unyweshe kinywaji safi cha Roho.
Tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Tuombe. Ee Bwana, baada ya kushiba sadaka iletayo wokovu, tunakuomba huruma yako, na kama unavyotulisha sakramenti hii hapa duniani, utushirikishe uzima wa milele kwa hisani yako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tumaini letu. Na mimi pia nachukua nafasi hii kuwashukuru Tumaini Media. Tunajua ni Tumaini Media inaendeshwa na jimbo letu Dar es Salaam, na waumini wenyewe ndio wanachangia kwa ajili ya matumizi mbalimbali ya kuendesha TV Tumaini Media, Radio Tumaini, magazeti na TV Tumaini.
Na kwenye kikao mkurugenzi alituambia mwezi mmoja kurusha hewani ile channel ya TV Tumaini ni milioni 20, ndio gharama yake mwezi mmoja, ile satellite charge ya mwezi mmoja. Kwa hiyo na gharama nyingi, na channel nyingine tunaona wanapata matangazo mbalimbali ya kampuni fulani fulani, lakini TV Tumaini matangazo ya yetu tu kama shule, chekechea au hospitali ndio wanapata, ni matangazo machache. Channel nyingine nyingi wanapata hela kutumia matangazo mbalimbali. Sisi TV Tumaini hatuna matangazo mengi, au namna nyingine tuseme hatuwezi kutangaza matangazo ya bia kwenye TV Tumaini au pombe. Kwa hiyo sisi wenyewe ndio ni ufadhili wa TV Tumaini. Jisikie furaha kuchangia TV Tumaini, Radio Tumaini na gazeti Tumaini Letu. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana awe nanyi. Abariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na